Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wote katika mkutano huu wa TEEA wa sita ambao ni wa sita toka tumeanza TEEA katika mikutano yote ambayo imefanyika. Mkutano huu ni mkutano mkuu wa mwaka ambao hujadili utendaji wa shughuli za TEEA kwa mwaka mzima, shughuli zilizotendeka, tumefikia hatua gani, changamoto tulizopata, lakini pia na kupanga mikakati kwa ajili ya mwaka ujao, tunaendaje na tunaenda kutekeleza nini. Katika mkutano huu huwa tuna present changamoto zetu kwa Baraza la Mazingira, lakini pia Baraza la Mazingira nao huwa wanapata nafasi ya kupresent changamoto zao kutoka kwetu sisi washauri elekezi wa mazingira. Then baada ya pale hizi pande mbili, upande wa wataalam na upande wa regulator, yani Baraza la Mazingira la Hifadhi la Taifa la Mazingira, tunakaa pamoja, tunaangalia wapi tuboreshe na wapi tufanye nini. Pale ambako mmoja amekosea au tunafikiri anaweza kaboresha zaidi, tunapata nafasi ya kuelekezana ili tasnia yetu iweze kukua na kuboreka, hatimaye wale tunaowahudumia ambao ni jamii ya Watanzania waweze kuona umuhimu wetu, waweze kuona mchango wetu kwenye shughuli za maendeleo na katika utunzaji wa mazingira. Najua hapa wapo juniors, vijana ambao wametoka chuo, lakini wengine ambao ndio wanataka kujiunga na TEEA, lakini wapo wakongwe wa TEEA na wapo wastaafu ambao wamestaafu NEMC, wamestaafu makazini kwao, ni memba wa TEEA. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa members ambao wako hapa. TEEA ni chama cha washauri elekezi wa mazingira Tanzania, au kwa Kiingereza tunasema Tanzania Environmental Experts Association. Chama hichi kimefunguliwa rasmi 2017 baada ya kusajiliwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini kabla ya mwaka 2017 vilianza vikao ambavyo vilikuwa vikiongozwa na NEMC, ambapo katika vile vikao NEMC walianza kutoa changamoto za wataalamu mbalimbali ambao wamewasajili katika utendaji wao. Matukio yaliyokuwa yanatokea, mojawapo ni kwamba kuna baadhi ya wataalamu walikuwa wakichukua kazi zao, wanalipwa yale malipo ya awali, wanapotea. Client hampati, client anakuja NEMC kusema kwamba mteja wenu mlinipa ni mtaalamu hapatikani na amechukua fedha zangu. NEMC naye wanahangaika kumtafuta, hapatikani. Kwa hiyo walianza kuingia watu ambao ni kama wataalamu wa mazingira lakini hawajabobea na wakanaleta ubabaishaji. Ndipo ambapo ikaamuliwa kwamba ni vizuri sasa kuwe na chama cha wataalamu ambao mtakuwa mnajuana, mnafahamiana, mnajengeana uwezo, lakini pia tutaimarisha na usajili wa NEMC, taarifa za wale wataalamu, ili kwamba inapotokea tatizo mtaalamu ame misconduct au ame misbehave, anaweza kutokana na nyaraka zilizoko NEMC anaweza kutafutwa akapatikana, lakini kupitia TEEA pia anaweza kutafutwa akapatikana. Lakini kupitia TEEA sisi kama sisi tuna wajibu wa kujengeana uwezo, lakini pia na kushauriana namna bora ya kutoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo baada ya kutokea hizo changamoto ndipo ilipoonekana kuna umuhimu wa kuanzisha chama hichi cha wataalamu wa mazingira. Kwa hiyo iliundwa kamati, nakumbuka kati ya mwaka 15 na 16 iliundwa kamati ya watu wachache ambao ndio walioanza kutengeneza ile katiba. Walianza mchakato wa kutengeneza ile katiba, wakatengeneza mpaka ikapatikana draft. Kikao kilichofuata ambacho vilikuwa vinaratibiwa na NEMC, katiba ile ilipitiwa ikafanyiwa marekebisho, na mpaka 2016 ile katiba ikawa imekaa vizuri. Ndipo ambako 2017 ikikasajiliwa rasmi na sasa kuwa chama kinachotambulika. Kwa hiyo hiyo ni historia fupi ya chama hichi cha wataalamu wa mazingira. Kwa hiyo lengo la chama hichi ni kwamba kwanza kabisa ni kuwaleta wataalamu wa mazingira pamoja, tuwe kitu kimoja, tuwe na sauti moja.
Kwa hiyo chama hichi ni kama unavyoona vyama vingine vya wataalam kama chama cha wanasheria, chama cha madaktari, chama cha ma-architect, chama cha mavaluers, chama cha nini na vyama mbalimbali vya chama surveyor, lakini pia ni sambamba na Engineers Registration Board ambao wao sasa wana muundo wao tofauti, ambao ma-engineers wote nao wana chombo chao ambacho kinawakusanya pamoja na kuwa regulate. Kwa hiyo mlengo wake upo kwa namna hiyo. Kwa hiyo shughuli tunazozifanya ni kuwaweka pamoja, kufundishana, kujengeana uwezo, kujadili changamoto za wanamazingira. Yaani wataalamu mnapotenda kazi zenu mnakutana na zile changamoto. Sasa tukiwa tunaenda mmoja mmoja NEMC, tunakuwa hatuna ile nguvu ya umoja. Kwa hiyo kupitia chama chetu sasa, zile changamoto kwa ujumla tunaziweka pamoja, tunapeleka baraza, tunajadili na kuona namna gani zinaweza kutatuliwa. Lakini kuna changamoto za kiutendaji. Tunapoona wenzetu wanafanya misconduct au wana misbehave professionally, tuwe na sauti ya kuwakemea, ya kuwaambia kwamba ndugu zetu hapa mnatuangusha, tasnia lazima iheshimike, tasnia lazima itambuliwe, tasnia lazima iwe na wenyewe. Kwa hiyo tunaambiana, tunaelekezana, tunaonyana, kisha tunaendelea kutenda kazi zetu. Kwa hiyo TEEA inafanya kazi kwa kushirikiana na NEMC kwa ukaribu sana. NEMC ndio anayesajili wale wataalamu, na yule mtaalamu akishasajiliwa NEMC ndio na sisi tunampokea kwamba anaweza kuwa memba wa TEEA. Lakini pia tunashirikiana na Vice President's Office, Muungano na Mazingira. Tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Mikutano mbalimbali ambayo imekuwa ikiitishwa ya wadau wa mazingira tumekuwa tukihudhuria, na tunaadhimisha siku za mazingira duniani kila mwaka. Hiyo ni baadhi ya mikutano na shughuli ambazo tumekuwa tukishiriki. Lakini TEEA inapaswa kushirikiana na NGOs mbalimbali zinazojihusisha na mazingira pamoja na mashirika ya kimataifa na yaliyoko ndani ya nchi ambayo ni wadau wa mazingira au shughuli zao kwa namna moja au nyingine zinagusa mambo ya mazingira. Kwa hiyo pia tunatakiwa kuimarisha ushirikiano, tunatakiwa kuimarisha utendaji kwa kushirikisha wadau mbalimbali, kwa sababu tunajua mazingira ni mambo mtambuka, si swala la sekta moja, ni swala mtambuka. Kwa hiyo kushirikisha sekta zingine ni jambo la muhimu. Tukisema tuende wenyewe peke yetu, hatutafanikiwa, hatutaweza, hatutakwenda mbali. Kwa hiyo ni vyema tukatambua hilo kwamba kama sekta mtambuka ni lazima tukashirikisha wadau mbalimbali ili tuweze kwenda vizuri na tuweze kufika mbali. Lakini naomba pia nieleze mwelekeo wa chama hichi. Unapotaka kujiunga na kitu lazima ujue kina mwelekeo gani. Huwezi kujiunga au ukapanda gari ambayo hujui inaelekea wapi. Kwa hiyo nataka niseme kwamba madhumuni kabisa tunataka kiwe chama kikubwa cha wataalamu wa mazingira Tanzania ambacho kitahamasisha shughuli za mazingira na kusimamia tasnia yetu, kutetea haki za wanamazingira na kuhakikisha kwamba kazi zetu zinafanywa kwa weledi, yani kwa ufanisi. Lakini kingine, hakuna mti unaokua kwa siku moja. Wanasema hata mbuyu ulianza kama uyoga. Sasa sisi hapa mnapotuona wana TEEA, nafikiri tupo kwenye hatua gani jamani? Uyoga au tumeshavuka kwenye uyoga, tuko juu juu? Eti jamani, tuko wapi? Tuko juu juu kidogo. Kwa hiyo sasa mkiona mahudhurio ni machache, bado tupo kwenye stage ya kukua. Tunaamini kabisa chama hichi kitakuwa kikubwa, kitakuwa na watu wengi na sauti yake itakuwa ni sauti kubwa katika nchi hii. Kwa hiyo tunawasihi na kuwaomba muendelee kujiunga, muendelee kuhamasisha wenzenu ambao bado hawajajiunga waweze kujiunga. Tunajua bado kuna changamoto mbalimbali kati yetu sisi wenyewe, kwamba nyinyi ni wafanyakazi hatuwataki, nyinyi ni watu fulani Kaeni pembeni. Hayo ni mambo ambayo katika kukua ni hatua mojawapo. Tumekuwa kule majumbani, nadhani mnaelewa watoto wanaofuatana, kaka mkubwa na kaka mdogo, au kaka mkubwa na kaka mdogo, wana tabia ya kugombana sana, si ndio? Na zile ni hatua za kukua, lakini wakikua wanaelewana, wanasaidiana na ni marafiki. Kwa hiyo changamoto hizi ndogo ndogo zinaweza kuwa zinawavunja moyo baadhi ya wenzetu, hata hawana hamu tena ya kuja kwenye kikao hichi, hata hawana hamu tena ya kuchangia AGM au kuchangia mfuko wa TEEA. Lakini hizi changamoto naamini tutaziweka sawa, zitakaa vizuri, kila mmoja atakaa katika nafasi yake, tutakiendeleza chama chetu, kitafika mbali na kitakuwa kikubwa. Iko siku tutamwalika rais wetu katika makongamano yetu, katika mikutano yetu, na tutafanya mambo makubwa. Sasa basi, ninaomba hii hali ya kukua isiwakwaze na wala msikate tamaa, bali izidi kutupa moyo na kuona kwamba tunaweza, tuendelee kusonga mbele. Matatizo ya kimazingira ni mengi sana katika jamii yetu ya Tanzania. Ukipita kule vijijini, hatuna utamaduni wa kupanda miti, hatuna utamaduni wa kutunza mazingira. Popote ulipo, tunaomba uwe balozi wa mazingira, kutetea mazingira kwa namna moja au nyingine, ili hatimaye ukawe mchango katika jamii unayotoka, katika jamii unayoishi, waone kabisa kwamba huyu kweli ni mwana mazingira. Tulivae hilo koti la wana mazingira na tuwe nuru au taa ya utunzaji wa mazingira popote tunapokuwa.